Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa hdi qalbi bihaqqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu leo tumeweza kufika hapa Mwandoni katika Masjidul Madina kwa sababu ya kutabaruku na msikiti kama hunu na pia kuwatembelea ndugu zetu na wapenzi wetu, haswa ndugu yangu mpenzi yangu Al-Ustadh Al-Muhib Anwar ambaye amenisisitiza siku kama hii niyo nitafika hapa, na tumeanza alhamdulillah, tuendelea katika kutabaruku mahali kama hapa. Na mwenyewe pia akanipa mada, akaniambia mimi nitapendelea hapa ni Madina, na Madina ni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu msikiti wetu Masjidul Madina Munawwara, msikiti ambao kwamba umetabarukiwa na jina la Mtume, mji wa Mtume. Kwa na mimi nataka nielezee mahaba ya Mtume na kufuata Mtume. Na katika alama za kumpenda Mtume ni kupenda mji ambao ameuketia au amekaa au ameguria Mtume Maka, kwa sababu Mtume alipotolewa Maka alizungumza na ile Maka na akaiambia Maka, Mtume azungumza na mji wa Maka, auambia wewe Maka, wewe nakupenda sana wewe, na Mungu ajua kwa mimi ninavyoipenda Maka, kwa sababu ni mji wa wazee wangu na mababa zangu na mababu zangu, na leo watu wako hakunitoa hapa Maka, mimi singelitoka. Lakini nakwambia hivi, ya Rabbi, sasa mimi naitoka hii ni Maka, basi wewe nipeleke katika mji ambao kwamba unaupenda zaidi wewe. Kwa hiyo ni Madina Mwenyezi Mungu ameipenda sana, ndio akamjalia mtume agure pale, na mtume alipogura na yeye akaipenda sana Madina, mpaka akawaambia wale Ansari, mimi fiha mahyakum wa mamatukum, kwa kuwa mimi nitahwika na Madina na nitakufa Madina. Madina ikapata sharafu ya kupendwa na mtume na kuhamiwa na mtume na kuguriwa na mtume. Na mtume alipokuwa na safari ya Isra na Miraj, alifika mwanzo Madina akaswali raka mbili kutabaruku na mji wake, na akawa ni dhatu nakhli, mji ambao kwamba wenye mitende mingi. Sena Jibrili akamwambia, hapa wewe ndio utagura na hapa ndio Bitwaiba, hapa ndio mji wako huu. Ile Madina kabla ya mtume kuguria ilikuwa ikiitwa Yathrib, ya ahla Yathriba, ya ahla Yathriba, lakini mtume kuingia ikaitwa Al-Madinatul Munawwara, yani mji ambao kwamba umeng'arishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa katika imani ni kuipenda Madina, na mtume aliambia masahaba na akaambia Waislamu, mwenye kuweza kutaka kufa Madina afe Madina, kwa sababu hapa Madina mimi nitamwombea shafaa. Faman shaa yamuta fil madinati falyamut, yani mtume atakata mtu afe pale Madina haswa ili akuombe shafaa. Na ulama wakasema wale watu wema wafe kokote, wale wapenzi wa mtume wafe huku Mwandoni, wafe Mombasa, wafe Lamu, wafe Uganda, Tanzania, wafe Ulaya, China, lakini wajue baada ya kufa watapelekwa kwa Mtume Muhammad, nao ni Madina. Kwa hivyo kila ampendaye mtume akiafe kokote, mwisho atakwenda Madina. Na kinyume chake, kila mchukiao mtume hata akazikwa pale Madina haswa pale Bakia akazikwa, basi ataondoshwa, Atahamishwa, atagurishwa, ataondolewa ili apelekwe nje ya Madina. Sasa wewe kama huna haja ya mtume, ina maana gani ufe kwa mtume, uwe jirani ya mtume? Kwa wewe utahamishwa. Na imetokea kisa hichi cha bwana mmoja ambaye alikuwa akisomesha darasa pale msikiti wa Madina karibu miaka 25. Sasa huyu bwana akajifakhiri akasema, mimi nasomesha darasa hapa Madina miaka 25, lakini sijamzuru mtume wala sitomzuru. Huko ndani ya msikiti wa mtume, lakini hataki kumzuru mtume. Basi akaendelea akafa. Kisa hichi kimetolewa na watu wa kule kule Madina. Yule bwana alipokufa akapelekwa Bakia akazikwa. Si amejifakhiri huko ndani ya msikiti wa mtume na kumzuru. Alipozikwa mida anaonekana akielekezwa kibla, anageuka, anakipa maungo kibla kwenye ufuko wa kaburi, maiti. Jamaa kila kimwelekeza huku, yeye huelekeza huku. Jamaa akisema vipi bwana? Wakasema sasa make ule ubao hurusha swali. Jamaa akasema sasa sisi tumjengee bloki haswa, badala ya ubao tujenge bloki. Wakamjengea bloki kwenye ufuko ule ili asigeuke. Basi ikawa sihuja na kujengwa jengwa na masmiti na mabloki yakageuka tena. Wale watu wakasema sasa tumwate ndo majaliwa yake, apewe maungo kibla. Wakamzika. Wapumzika na huku amekipa maungo kibla, sababu hamtaki mwenye kibla. Mwenye kibla ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hichi kibla unachokiona cha Mtume, qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tarda. Falanuwalliyannaka, hatukwambia falanuwalliyannakum, falanuwalliyannaka alkafar fa khitab, aambiwa Mtume tena qiblatan bitadhim, anakira bana tadhim, kibla tardaha, wewe Mtume kwamba tardaunaha, tardaha wewe Mtume. Kwa mtu wote akielekea kibla ajue kibla cha Mtume. Na ukisema Mtume kama wewe usielekee kibla, ukielekea Mtume amekuwa kama wewe tena, amekuwa ni Mtume. Kwa nini kuelekea kibla chake mtu kama wewe utaelekeaje kibla chake? Si kama wewe Mtume, elekea huku. Ukielekea huku Mtume si kama wewe, wafuata kibla chake. Ukisoma Qur'ani basi wewe si Mtume, si kama wewe. Kama Mtume kama wewe, zengia Qur'ani yako usome, sababu Qur'ani ya Mtume, walaqad atainaka sab'a min al-mathani wal Qur'ana, yani Qur'ani ya Mtume haswa. Sasa Mtume kama wewe, mbona soma Qur'ani yake wewe? Mbona ufuata kibla chake? Sasa huyu amempiga Mtume na Mtume Mwenyezi Mungu, basi wewe hutuelekee kibla cha Mtume. Ule mtoto akalala pale, baada dhiki zile akapatwa na usingizi. Muda akaota pale mahali, akaota ngamia wawili wamekuja. Wale ngamia wakaja wakafukua ile kaburi la babake, na huko akiambiwa wewe ujisumbua bure, wamle huyu hayupo. Wakamtukua ule maiti wakampeleka kwingine. Yani akatolewa katika Madina kwa sababu alikuwa amemchukia Mtume Muhammad, alikuwa hampendi Mtume. Sasa Mtume ukimpenda na yeye atakupenda, na wewe kama humpendi Mtume pia hakupendi. Ule sahaba alimwambia Mtume, kuna mtu awapenda watu lakini hajakutana nao kabisa, awapenda hajakutana nao. Mtume akamwambia almaru ma'man ahaba, mtu pamoja na. Sasa wewe ukiwapenda watu tu, watu wema, watu wakubwa, na hujakutana na wao, basi wewe utakuwa pamoja nao siku ya Kiyama. Haja ukimpenda Mtume utakuwa pamoja na nani siku ya Kiyama? Na wewe mpenda Mtume na Mtume akupenda wewe kabla wewe hujapenda yeye. Mtume atupenda sisi kabla sisi hatujampenda yeye, na Mtume ametupenda sisi kabla sisi hatujaja duniani. Mtume ametupenda sisi hatujaja. Mtume wakati mmoja alikuwa amekaa na maswahaba, akamba wa shauqa ila ikhwani, na watamani ndugu zangu. Maswahaba wakamwambia awalasna bi ikhwani, sisi ndugu zako? Mtume akamwambia antum ashabi wa, nyinyi maswahaba zangu. Ha, ndugu zangu kina nane? Asema ndugu zangu wale watakaokuja baada yangu, wale watakuja baada yangu ndio sisi. Yawaddu ahdum law raani bi ahli wa mali, yani atatamani mmoja wao Ameniona mimi kwa watu wake na mali. Yani atatamani mmoja wao atoe pesa zake zote, atoe watu wake wote kwa sababu ya kumuona, kwenda kumuona Mtume, kwenda kumzuru Mtume. Ndio Mtume akasema ashaddu ummati hubban li nasun yakununa ba'di, yani ule mkali wa kunipenda mimi ni wale watu watakuwa baada yangu. Yawaddu ahaduhum law raani bi ahli, atatamani mmoja wao anione mimi kwa watu wake na mali yake. Kwa sisi tumebashiriwa sisi ambao kwamba tunampenda Mtume, na bila shaka sisi tunapompenda Mtume na Mtume ndo anavyotupenda sisi. Na Mtume katika mwisho wa kumpenda yeye, man ahabbani kana mai fil janna, Mtume sema mwenye kunipenda mimi atakuwa pamoja na mimi peponi, anipendao mimi atakuja pamoja na peponi. Kuna sahaba mmoja akiitwa Thauban. Huyu Thauban alikuwa katika maswahaba wa Mtume, akimpenda Mtume. Mwida Mtume katika wiki mbili hamuoni. Baada ya wiki mbili akaja akamuona ameugua, mgonjwa, amekonda, mwili wake umeiva, umekuwa rangi ya yellow, utafikiri na ile homa yellow fever ile, amekonda sana. Mtume akamwambia, Thauban, kulikuwa na nini wewe? Akamwambia Rasulullah, mimi kuna kitu nimekifikiria. Umefikiria nini? Akamwambia Rasulullah, nafikiria hapa duniani tukikitamani twaja kukuona, tukikitaka twaja kukuangalia, yaani tukikutaka hapa Madina twaja nyumbani, twaja msikitini, lakini mimi nafikiria kiyama. Kiyama fikiria nini? Akamwambia nafikiria siku ya kiyama nitakuona wapi wewe Mtume? Ikiwa nitaingia motoni sikuoni kabisa, na ikiwa nitaingia peponi basi wewe Mtume utoka peponi, pepo za juu na mitume kutoka pamoja na sisi. Kwa hiyo bwana Thaubani ameugua kwa mahaba, na usiombe kuugua kwa mahaba, utakufa bure. Lakini uwe na mahaba ya Mtume, kwa sababu wengine waugua mahaba ya kupenda mwanamke, kama yule mmoja akiitwa Majnunu Laila, huyo aitwa Qais bin Abil Maluh. Huyu alikuwa yeye ampenda mwanamke tu Leila, ampenda mpaka akaitwa kichaa cha Leila, mwandazimu wa Leila. Yani alimpenda mpaka akawa kichasha. Yale mahaba sio yako mahaba. Wewe sasa una mahaba ya uongo tu, mdanganya mke wako, mdanganya mwanamke, wala una mahaba ya mchana ule siku atombe mke wako ati sili, sinwi, silali, siamki, sitembee, yote rongo rongo tu. Huli, mbona umefuturu na wewe huli? Silale, mbona ukeshi kitandani? Hata alfajiri uiwae ati silale. Hao kilala utawahi nini wewe? Ati sioni, mbona ushuki mkono ukaletwa hapa? Sisikii, si uongo tu. Lakini yule mwenye kuambiwa maskini naye uridhika, mwanamke kumwambia hivyo na raha. Ah bwana, mimi duniani sijaona kama wewe. Na kweli hajaona. Kumbe unaona yake 20 kule. Pamondo diani tu Mimi wewe, wewe mimi, kumbe hakuna yote haya. Mimi nakupenda wewe ni hivi, kumbe hakuna. Ni yale mahaba, basi wale kwamba yale mahaba ya Kihindi, unajua mahaba ya Kihindi? Angalia sema za Kihindi zile. Kama atakuja mahaba angalia sema za Kihindi vile wale ma actors maisha wanapopendana. Waongo ati sema ina mpenda huyu, sema lingine mpenda yule, hata kwaje ni huyu ule. Hayo sio mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Habshi akasema alhabibu alladhi min ishkati sirtu majnun, yani kipenzi ambapo kwamba mimi kwa kumpenda yeye nimekuwa kichaa. Wajua mahaba yakizidi utia wazimu. Mtu ukimpenda sana, kuna watu kadhaa kadhaa wameugua wazimu kwa sababu ya kupenda. Na wewe ukimpenda Lela naye aliugua wazimu tena, naye Mungu akamjalia naye hakumpata kumuoa ule babake Lela. Tena Ibn Ammi akasema wewe umpenda sana mwanangu, akaona aibu akamwambia sikuozeshi. Ati jamaa akamtolea tikiti ya hija, wakamgharimia Qais bin Malum, yani nenda hija, lakini ukaombe Mungu akutoe mahaba Lela, mako amezidi wewe. Bwana kana pamoja na Kaaba. Basi akabali ya Rabbi, nakuomba nizidishie mahaba Lela. Lela majnunu. Yani akaomba azidishiwe mahaba. Basi wenyewe kwambia alikufa kwa mahaba.
Na yule ampendaye hakumpata. Sababu ile mahaba yalikuwa makali sana. Hata siku moja aliona watu wanaswali nje. Alipoona watu wanaswali akaja akapita mbio, amfukuza Lela. Lela mpita basi ampita mbele ya watu swali vile. Baba, jamaa kwamba shekhe, si twaswali umepita mbele yetu. Akamba nyinyi kumbe waongo, nyinyi hampendi Mungu. Akamwambia kwa nini? Akamwambia kama mwampenda Mungu hamngeniona mimi. Mbona mimi sikuona yeye kwa sababu nampenda Lela. Mimi nampenda sikuona, nyinyi mwampenda Mungu shemeniona nikipita basi hampendi nyinyi. Kwa hivyo Thaubani akaugua mahaba. Akamwambia Mtume, mimi ndo naugua nafikiria peponi. Mtume alimwambiaje? Akamwambia ngoja nitakujibisha. Sena Jibril akateremsha wahi, faulaika man yuti Allah wa rasul faulaika ma alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina wasiddiqina washuhada wasalihina wa hasuna ulaika. Akapata ile maia, yani akaa pamoja. Yani Mwenyezi Mungu akwambia ukimtii Mwenyezi Mungu mtume, basi wewe utakuwa pamoja na wale walioneemeshwa, nao ni mitume, ni mashahidi, ni wale watu wa kweli walioamini mitume na ni watu wema. Wa hasuna ulaika rafika, hao ni marafiki. Sasa wewe katika moyo wako jaribu umtie mahaba, yani ujitie mahaba ya mtume. Annabiyu hayyun fi qulubina, yani mtume yuko hai katika nyoyo zetu. Hakuna watu walompenda mtu kama wa sahaba tumpenda mtume. Hata ule nani huyo Abu Sufyan asemaje? Ma raaitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammad. Tumswalie mtume. Asema sijaona watu wanaompenda mtu kama namna maswahaba wanavyompenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu wale maswahaba angalia, wameacha Maka, wameacha mali yao, majumba yao, family zao, wamekura kwa sababu ya mtume. Ushapata mahaba yao. Mtu ache hivi, wewe tu hapo umpende mtu wa Nairobi, kwa ile mahaba yako imekuzidi, bali sitaki tena Mwandoni, ndio mwishoni Nairobi. Unaweza? Sasa uwezi. Lakini wakawata hawakujali nyumba, hawakujali mali, kwa sababu ile mahaba ya mtume. Angalia wakati wa mtume alipokufa, maswahaba walipokuwa kimpenda mtume. Kuna sahaba mmoja akiitwa Abdullah ibn Unais. Abdullah ibn Unais siku ile aliyokufa mtume na yeye alikufa kwa sababu mahaba ya mtume. Abdullah ibn Zaid huyu alipokufa mtume aliomba dua. Siku ile mtume afa aliomba dua. Wajua aliomba dua gani? Akasema Allahumma ami basari hatta la ara ba'da habibi ahadan.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Angalia mahaba ya mtume. Mtume amekufa, sahaba aomba dua, asema ya Rab, nitie kipofu mimi, sitaki tena kuona. Madamu mimi nilikuwa namuona mtume na mtume amekufa, sasa sitaki kumuona mtu yoyote. Na Mungu akamjibisha, akawa kipofu naye hataki, kwa sababu mahaba yake ya mtume. Je, nani aweza kufanya hayo? Angalia ile mahaba maswahaba mpaka wakaa vitu vyake wavitumia. Ma tanakhama nukhamatan illa waqat fi kaffi rajulin fadalaka biha wajha wa jildahu. Hii ni hadithi sahihi, sio kasema dhaifu katika Sahih Bukhari. Ma tanakhama nukhama, mtume maswahaba kwa kimpenda mtume, hata lile kohozi lake, lile kohozi korona, mtume akilitoa basi ma tanakhama illa waqat fi kaffi rajulin, maswahaba wako tayari kulikinga lile kohozi la mtume. Tumswalie mtume. Fadalaka biha wajha, sio uko tayari kutia katika mkono ndio akaoshe, la, fadalaka biha wajhahu wa jilda, lile kohozi la mtume sahaba anajipaka kwenye uso na ngozi yake. Je, yako mahaba zaidi hayo? Wewe ushawahi kumpenda? Hebu tukupe mfano mdogo, tumempenda sana mke wako. Hebu mke wako atatoa kho, tambia Mariamu tia hapa koro lako. Weza? Waweza? Kama weza wampenda kweli wewe. Tena tukwambia ulipake, liti hapa ndio kaoshe tu chooni. Basi kaka hivyo tu. Akifanya hivyo dirishani pale, fanya haraka. Usio katika kitandani hapa. Lakini wao fadalaka biha wajha.
Lakini pia uchunguze ni kohozi la mtume, si lako. Lako lina majamsi, lako la nuka, lako ni baya. La mtume ilikuwa kama ile cream, sio ile cream iko rangi ya makozo ya jua ile yanukia, wala halina jamsi. Fadalaka biha wajha wajila, mtu anajipaka. Angalia yako mahaba zaidi hayo. Wa in tawaddaa kadu yaktatiluna min wudhui, na mtume akitawadha basi wale maswahaba wakipigana kwa sababu ya maji ya kutawadha. Yaani mtume akitawadha maji hayashuki chini, maswahaba wayakinga ili mtu ajifute. Basi yule aliyokosa maji ya mtume akimwona mwenzake mkono wake una maji anamfuta ili ajipake yeye. Hondo Rasulullah. Hao ndio wanaompenda mtume wana. Maswahaba wanaompenda mtume. Saidina Umar, mtume alipokufa Saidina Umar alirukwa na akili, alikuwa kichaa mwendazimu, mpaka akashika upanga akasema, mwenye kusema mtume amekufa basi atakufa yeye. Yale watu hawa, hayo ndio mahaba ya kweli bwana. Waambiwa Saidina Abubakar, Saidina Abubakar baada ya mtume hakuishi, aliishi miaka miwili. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani alikuwa yeye akimpenda sana mtume. Yaani ameshindwa na maisha kwa sababu ya mahaba yake ya mtume, mtume amekufa. Saidina Ali alipokufa mtume alikaa chini akashindwa hata kutembea, hawezi tena kutembea. Saidina Uthman alipokufa mtume alikuwa kama bubu, hawezi kusema. Muona maswahaba hao? Maswahaba walikuwa wakimpenda. Ndio Saidina Ali akasema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahabba ilaina min amwalina wa auladina wa abaina wa ummahatina wa min alma'i badala dham. Asema sisi tulikuwa tumpenda sana mtume hata kushinda mali yetu, watoto wetu, mababa zetu, mamama zetu, tumpenda. Wa min alma'i badala dham, hata yule mwenye anasikia kiu ambapo kama amefunga jua limempata, jua la Mombasa le maana Mombasa jua hana haja kusema. Akawa yani ampenda mtume kushinda maji ya baridi kwa mwenye kiu. Hiyo ndio mahaba ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili ndio walipokuwa maswahaba, ndio kamuona Saidina Abubakar. Maki hawa ndio wakupigwa mfano namna anampenda mtume. Saidina Abubakar sema, hubbiba ilayya min dunyakum thalath, mimi katika dunia napenda mambo matatu: as-salatu alayk wa infaqu mali alayk wal julusu baina yadayk. Tumswalie mtume. Amwambia mtume, mimi katika dunia napenda vitu vitatu: as-salatu alayka, napenda kukuswalia wewe mtume. Na katika alama ya kumpenda mtume ni kumswalia mtume, na katika alama ya kumchukia mtume ni kukataa kumswalia mtume. Na yenye kuswalia mtume kwa kuwataka ndio kumswalia mtume mbea bid'a. Haya, sunna ni ipi? As-salatu alayk, amswalia mtume ndio ampenda mtume na mtume ampenda yeye. Kisha amwambia wa infaqu mali alayk, na kutoa mali yangu kwa sababu yako wewe, yani kutoa pesa zake kwa sababu ya mtume. Sayyidina Bakar katika vita vya Tabuk alikuja kutoa mali yake yote. Sayyidina Umar alitoa nusu, akasema leo utamshinda Abubakar, ametoa nusu. Mtume akamwambia amebakisha nini? Akamwambia amebakisha nusu yake. Mtume akamwambia tu. Muda wote Sayyidina Abubakar amekuja na mali mengi. Haya, wewe Abubakar umebakisha nini nyumbani kwako? Sayyidina Abubakar alimwambia nini mtume? Abqaitu lahumullah wa rasulahu. Tumsalie mtume. Abqaitu lahumullah. Yani Sayyidina Abubakar amekuja kwa mtume ametoa mali yake yote. Aulize umebakisha nini nyumbani? Asema nimebakisha Mungu na mtume basi. Yaani hakuna chochote. Wewe hata kukafanya mchango hapa huwezi kwenye kipochi chako. Na ukiangalia utaangalia 52 ndio utoe hapa. Huwezi kusema mimi nampenda mtume, ngoja nitoe zote hata siku moja. Hata za nyumbani, hata za begi, hata za kabatini, zile ulitembea nazo tu huwezi kuzitoa. Lakini Sayyidina Abubakar atoe kila kitu. Haje ni mahaba ama si mahaba? Kule kugura ni mahaba, kule kwenda kwenye vita maswahaba watoke, wajua kwenye vita si kwenda kula kule kwenda kuuliwa watu huenda mpaka watoto wadogo walikuwa wakimpenda mtume wakienda katika jihad.
Kuna watoto Mtume atakwenda katika vita, wakamwambia Rasulullah, sisi tunataka kwenda. Mtume akamwambia msendeni nyinyi watoto. Basi kuna katika wale watoto wengine wakahonyosha vidole vao ili aonekane mkubwa ende katika vita. Sio enda picnic shekhe, enda kutembea, enda kuuliwa, lakini yale mahaba namna walivyokuwa wampenda Mtume ndio hivyo. Tumwangalie Sayyidina Bilal. Sayyidina Bilal ni Mwafrika wa kutoka Ethiopia. Alikuwa mpenda Mtume namna gani? Sayyidina Bilal alikuwa mpenda Mtume daraja mwisho, mpaka Mtume amekufa asema siwezi tena kukaa Madina mimi. Nikikaa Madina nitamkumbuka Mtume mimi. Wacha nende zangu Sham. Akaenda zake Sham kule Syria, akakaa kule. Akakaa muda kule kule, Mtume akamjilia usingizini. Akamwambia, ya Bilal, ma hadhihi jafwa ama ana laka antazurana? Ve Bilal, mbona umetuepuka namna hii? Hutaki kuja kutuzuru mpaka sasa hutakuja kufanya ziara? Make kwenda kumzuru Mtume. Kwa hivyo wale wapenzi wa Mtume huenda wakamzuru Mtume, wale wasiompenda Mtume kwamba kumzuru Mtume ni bid'a. Kumzuru Mtume ni bid'a, hasuna kumzuru Ibn Taymiyyah. Siku ya kwanza Sayyidina Bilal akaona hii ni mambo ya ndoto tu bwana, hata nilani. Siku ya pili akamuona tena Mtume, ya Bilal, mahadi jafwa ama ana laka tazura, mbona umetukimbia wewe, hututaki, hujakurubia kuja kutuzuru? Sayyidina Bilal siku ngoja macho. Siku ya tatu akaona tena, ya Bilal, mahadi jafwa ama ana laka tazurana, hutaki kuja kutuzuru? Bilal akasema sasa sina budi bwana, lazima niende kamzuru Mtume Madina. Basi akaenda akamzuru Mtume Madina sallallahu alaihi wasallam. Alipofika pale Madina akafanya ziara, akagaagaa kwenye mchanga. Jamaa kama mbona kama sigagae kwenye mchanga na mgagaia huyo aliyoko ndani huku naye Rasulullah. Jamaa kama basi takatuadhinie ile adhani ya Mtume, ile adhani ya Mtume. Bilal akasema la, mimi nimetukua ahadi siadhini tena baada ya Mtume kufa. Wakaabida akaja Sayyidina Hassan na Sayyidina Hussein wakamwambia tukuomba kwa haki ya babu yetu tuadhinie ile adhani aliyomwadhinia Mtume. Akasema sasa ni mshanishinda, itabidi mimi niadhini tu sasa. Sayyidina Bilal akapanda juu akaanza kuadhini, Allahu akbar, Allahu akbar. Maana Sayyidina Bilal alikuwa na sauti nzuri, sauti yake ilikuwa na nadwa, yani kwa makibaki. Sauti yake tena tuwafahamisha Sayyidina Bilal ule sio Sayyidina Bilal wa risala. Makini mwangalia ile risala sinema ile, ule sio Bilali, ule amekokoma kama kigogo cha spaki yule, au ule si yule. Utafikiri ni mtu wa kutafuta mashimo. Ule si Bilali, Bilali hakuwa vile. Hawa wazungu tuchezea shehe. Si Bilali. Bilali atoka Ethiopia wa. Ethiopia wako vile ni kama ule abeba mizigo kule wapi kupoti. Si. Basi akamwambia Bilali alipofika, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad, hata hajamaliza Muhammad, Bilali alishindwa kuadhini, ilibidi aanze kulia. Basi kule kulia Bilali mji mzima ulilia, utafikiri mtume kwa siku ile, mpaka wanawake wakatoka majumbani huku wanalia. Ikawa sasa ni kilio tu. Bilali akashindwa kumaliza adhani, ngale mahaba ya mtume haya. Akaja mtu mwingine akamaliza adhani. Alipomaliza Bilali akarudi zake. Sasa Bilali ataka kufa. Kule kutaka kufa, basi Bilali alikuwa anafurahi kwa kuwa atakufa. Kwa nini afurahi? Kwa sababu asema nitakwenda kuonana na mtume. Mke wake Bilali anasema wa huzna, huzuni yangu. Bilali anasema wa taraba, furaha yangu. Mke wake asema wa musibata, msiba wangu. Sayyidina Bilal asema ghadan alqal ahibba Muhammadan wa sahba. Tumswalie mtume. Hebu angalie mahaba, mtu anakufa yuafurahi kwa kuwa afa, kwa sababu enda kuonana na mtume. Asema ghadan alqal ahibba, kesho nitapambana na zipendi zangu. Muhammadan wa sahba, nitapambana na mtume na maswahaba wake. Hayo ndio mahaba waliokuwa nayo maswahaba kumpenda mtume. Kwa hiyo Sayyidina Bakar asema mimi napenda mambo matatu: as-salatu alayka, kuswalia mtume, waljulusu baina yadayka, na mimi napenda nikae na wewe kila mahali.
Kisha wainfaqu mali alayhi, na mimi nitoe pesa kwa sababu. Kwa sisi tumpenda Mtume, hata kuja hapa kuswali ni katika kumpenda Mtume. Wewe kama umpendi Mtume huwezi kuja kuswali, sababu swala Mtume ndio alikuwa akipenda. Mtume asemaje? Hubbiba ilayya min dunyakum at-tibu wan-nisa wa ju'ilat qurratu aini fi salat. Mimi katika dunia napenda vitu vitatu. Atibu wan-nisa, yani mimi napenda mafuta mazuri. Mtume alikuwa akipenda mafuta mazuri. Kisha napenda na wanawake, sio apenda wanawake kuzini na wao, apenda kuwahurumia na kuwasikitikia. Kisha sema ujulat qurrataini fi salat, asema na jito langu latulizwa kwa sababu ya swala. Ndio hata yule Alimamu Sanani huyu alikuwa akitiwa mafuta mazuri, alikuwa akimswalia Mtume. Kile kama mswali, jamaa akamwambia mbona ukitoa mafuta mazuri amswalia Mtume? Asema namkumbuka Mtume apenda mafuta mazuri. Sasa vile Mtume apenda mafuta mazuri na mimi ndio na mafuta mazuri, namkumbuka Mtume. Asheu bishei yudhkar, kitu kumbusha kitu. Lakini kumpenda Mtume ni kumfuata pia, umfuate. Wala usiulie swala. Je, kumpenda Mtume na kufuata bora nini? Unajua watu wengine maana saikolojia kumpenda Mtume yake nyinyi mwenyewe mpenda Mtume mfuate, sisi tufuata. La, ampendaye Mtume ndio amfuataye Mtume. Hakuna watu ambao kwamba wanaompenda Mtume kama Ahlus-Sunna wal Jamaa. Hawa ndio wampenda Mtume, ndio wamtetea Mtume, ndio wamswalia Mtume, ndio wamsifu Mtume, ndio wamfuata Mtume. Sasa mtu kupenda na kufuata bora nini? Bora zote umpende, mfuata. Na wewe weza kumfuata mtu wala usimpende. Weza kumfuata mtu wala umpende. Angalia watu, mara ngapi watu wewe muangalie polisi tu wamfuata lakini umpendi, wampenda polisi. Hivi polisi akusimamisha ina gari ama kuna tukutuku pale, akusimamisha utafanya nini? Utasimama. Utazungumza naye tena, pengine wewe ni mzee kumshinda mzee, habari wewe ni mzee zaidi kushinda wewe, utamwita mzee. Kisha atakwambia nataka pesa, utampa tena, utampa na huku acheka atumfurahi, kumbe wewe ukiondoka unamlani korofi yule bwana, ameniharibia bajeti yangu bwana eh? Basi tu bwana, maana utamwapiza kabisa. Kwa sasa unaweza kumfuata lakini umpendi, lakini Mtume mwanzo ataka umpende. Almahabbatu tabdau qabla al-ittiba, mwanzo umpende kisha ndio umfuate. Angalia Sayyidatina Khadija, ni mfano mzuri huyu. Sayyidatina Khadija mke wa Mtume. Sayyidatina Khadija hajaswali swala tano. Sayyidatina Khadija hajaswali asubuhi wala dhuhuri wala alasiri wala magharibi, hajaswali. Sayyidatina Khadija hajafunga mwezi wa Ramadhani hata mmoja. Maana alikuwa bado hajafaradhiwa somo eh? Na swala alikuwa bado hajafaradhiwa. Yeye alisilimu akaswali asubuhi jioni mbili, lakini hajaswali. Lakini ataingia peponi mubashara. Kwa nini Sayyidatina Khadija aingie peponi? Kwa sababu wampenda Mtume, almaru ma'man ahabba.
اللهم صل وسلم عليه وعلى آله.
Hata yule mmoja katika masahaba akiitwa Abdullah, akipa lakabu aitwa Himar, punda. Naye punda kweli apenda kulewa kweli kweli, lakini punda halewi, lakini apenda kulewa. Huyo sahaba alikuwa mlevi mlevi mlevi. Basi akiwa amelewa akipelekwa kwa Mtume, Mtume asema mtandikeni, pigeni. Wajua wakati wa Mtume watu walikuwa kila mboko 40, mboko 40. Ukilewa mboko 40. Wakati wa Sayyidina Umar akasema jamaa hawa wamezidi kulewa, akaongeza double, akasema mboko 80. Kwa sababu mtu akilewa hubosoka utukana, upate ile hadul qatl, hadi ya kusingizia 80. Maki watu walikuwa wapenda kulewa hata ni ajabu. Hata yule mmoja akiitwa Walidi aliwaswalisha watu asubuhi. Swala asubuhi, mtu amelewa chakari usiku, akaja akaswalisha watu asubuhi, badala ya raka mbili akaswalisha nne. Raka nne shekhe akazipiga. Basi alipofika raka nne aliinuka enda kuswalia tano. Akawazungumzia maamuma, jamaa mwasemaje, nne za tosha ama tuongeze? Asubuhi shekhe. Asubuhi badala kuswalisha mbili uswalisha nne, kisha usema niongeze ama za tosha. Kwa sababu nini? Ya kulewa. Mwingine ni imamu, lakini sasa ana rafiki yake ana duka pale, kila akienda msikitini mpaka apite pale apate fegi moja pale, fegi ya bure, apige fegi shajaswalisha. Ule bwana tukasema huyu amezida, kila kipita hapa mpaka fegi fegi fegi, ngoja nitamtia adabu. Basi ile fegi Ule bwana akaja akaitoa zile takataka za sigara akatia takataka za bangi pale. Sasa yule imamu akapiga kwa sigara, kumbe bangi shekh, mtego. Piga pale, akaja akaswalisha bwana. Tena sura akasoma suratul Fatiha bwana. Mpaka ifika bismillah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, jamaa amin. Akona bali. Wala wala akapandisha sauti jamaa amin. Wala akapandisha sauti tu bwana. Na maamuma na mazuka na akipandisha sauti na upandisha. Mpaka mwisho wa jamaa, bwana jamaa vipi bwana, mbona muitikia amini nyinyi sana? Maana yote atukiamini. Kumbe maskini ze nafasi zimepanda. Sasa huyu bwana mlevi akapiga mboko mara ya kwanza, akapiga mboko mara pili, akapiga mboko mara tatu. Jamaa akasema salala basi una hawati ulevi, maana ulevi umemjia katika kichwa, wakaanza kumlaani. Mungu amlaani huyo. Mtume hapo akamwambia msimlaanini huyo. Fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Ampenda Mungu na mtume. Tumswalie mtume. Mambo ya mtume ni mengi. Tumalizie Khaibar. Khaibar mtume alisema kesho nitampa mtu bendera, mtu kama huyo yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbu Allah wa rasuluhu. Kesho kuna mtu atapaa bendera ampenda Mungu na mtume, na Mungu na mtume ampenda yeye. Sasa maswahaba wote ni daraja. Wajua yataka wewe ukipenda upendwe, wa minal balai an tuhibba wa man yuhibbu yuhibbu ghairak. Na katika balaa kubwa ni umpende mtu na ule umpendaye humpenda mwingine, atapata taabu shekhi. Wewe ukimletea message hakujibu, ule hajamletea message shamletea message, itakuwa shida na gani? Wa min albalai an tuhibba wa man tuhibbu yuhibbu ghairak. Maana ataka ukipenda umpende na yule akupendana. Ndio hata mmoja asemaje, kullu yadai ala hubbi Laila fala Laila tuqiru bidhaka. Kila mtu asema mimi nampenda Laila, nampenda. Ho Laila mwenyewe akubali hilo. Ule unayempenda akubali kwa kuwa wewe wampenda na yeye akupenda vile wewe wampenda. Basi maswahaba aliposikia kwa kesho atapaa bendera mtu ambaye kwamba ampenda Mwenyezi Mungu na mtume na yeye ampenda Mwenyezi Mungu. Wajua katika sifa Mwenyezi Mungu yuhibbuhum wa yuhibbuna. Mungu ukitaka kupende mwanzo wewe mpende Mungu. Na ukimpenda Mungu, Mungu atakupa taufiki naye atakupenda. Yuhibbu atapenda wao, wale waliopendwa na Mungu wameafikiwa wakampenda Mungu na Mungu akapenda. Na ukitaka kupenda Mwenyezi Mungu ni mfuate mtume. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Ikiwa nyinyi mwampenda Mungu, ngale Mungu asema tena kwambia mtume qul. Sasa Mungu apendwe nani kusema qul? Ingesema in kuntum tu qul mpaka ufike kwa mtume sha ndio wasila. In kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi mwampenda mtume fattabi'uni. In kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa mwampenda Mungu fattabi'uni, nifuatani mimi mtume. Angalia Mungu akisema in kuntum tuhibbuna Allah, hakusema fattabi'u Allah au fattabi'uni, mimi. Mkishamfuata mimi yuhibbukumullah, Mungu atawapenda. Kwa hiyo ukitaka mahaba ya Mungu ni umpende mtume, na kumpenda mtume ni kumfuata mtume. Mahaba yawe na itibaa. Sasa bwana mtume akasema kesho tampa mtu bendera apendwa na Mungu na mtume, na mpenda Mungu na mtume. Basi na Omar sema mimi siku zote nilikuwa sitaki ukubwa kabisa, lakini siku hiyo kuna daraja hiyo nitakuwa mtume anipitishie kwa kuwa mimi nampenda yeye na Mwenyezi Mungu na yeye anipenda mimi. Sayyidina Omar siku ya pili akajiweka mbele mbele, maana ni mahaba yale. Bila mtume akiangalia ile masahaba asema aina Ali, uko wapi Sayyidina Ali? Maana ndio yuhibbu Allah wa rasulahu yuhibbu Allah. Jamaa akamwambia ah, inshallah Ali mgonjwa. Ambaye mleteni inshallah na homa, mleteni macho ya muuma, mleteni. Akachukuliwa Sayyidina Ali huko nyumbani akaletwa, macho ya muuma, mtume akamsomea dua akapona. Homa ikapona tena, mtume akamwombea dua, Allahumma qil harra wal bard. Sayyidina Ali Mungu amhifadhi asisike joto wala baridi. Kwa Sayyidina Ali akawa na raha dua ya mtume, siku za joto atavaa nguo kadhaa, nguo tano asikii joto, na siku za baridi atavaa kifulana hasikii baridi kwa sababu dua ya mtume. Tumswalie mtume. Basi akaja Sayyidina Ali akapaa bendera, lakini hii ni la utianna rayatan ghadan rajul yuhibbu Allah rasulahu wa yuhibbu Allah rasulahu. Kwa hivyo sasa sisi yataka tumpende mtume. Je, tampenda vipi mtume? Tumfuateni, tumswalie, tufuateni sunna za mtume, tufuateni mambo ya mtume. Katika alama ya kumpenda mtume ni kuipenda Qur'an. Ukipenda Qur'an umpenda mtume.
Ukiwapenda maswahaba wampenda Mtume. Ukipenda Ahlu Beiti Rasulillah, ukiwapenda wale damu ya Mtume, kizazi cha Mtume, basi wewe wampenda Mtume. Lakini kama wewe hufuati, huwapendi kizazi cha Mtume, watukana maswahaba, basi wewe utakuwa humpendi Mtume. Ukimpenda Mtume, wapende maswahaba, wapende wanazuoni, wapende Ahlu Beiti, ipende Qurani na upende anachokipenda Mtume. Tumswalie Mtume. Anas bin Malik alikuwa anapenda sana mayungu haya mayungu. Akasema mimi zamani nilikuwa siyapendi, lakini toka nilipomwona Mtume anayapenda mayungu na mimi nimekuwa nayapenda. Yeye anapenda kwa sababu ya Mtume, ayapenda mangale maaba mayungu tu. Ule Abdullah bin Mughaffal mtoto wake alikuwa akirusha vijiwe, akamwambia bwana Mtume hapendi urushe vijiwe, lakini mtoto akarusha. Basi alimwambia mwanae, nimekwambia Mtume hapendi na wewe warusha, wallahi la ukallimuka abada. Tumswalie Mtume. Hawa ndio rasuli, maswahaba. Maswahaba wako tayari. Sayyidina Abubakar katika vita vya Badri amzaidia mwanawe atakumuua kwa sababu kumpenda Mtume. Amzaidia Abdurrahman. Mtume akamwambia Abubakar, usifanye, mwache bwana. Watakumua, usimuue bwana. Basi aliposilimu Abdurrahman akamwambia baba, katika vita vya Badri nimekuona, lakini kwa kuwa sina baba lao kama nilikuona mimi ningelikuua. Sawa, bahati yako sikukuona. Angalia mahaba, uko tayari. Sayyidina Bakar Abu Quhafa alimtukana Mtume, babake Sayyidina Bakar alimtukana Mtume. Basi Sayyidina Bakar aliposikia babake amemtukana Mtume, swaka abahu, alimpiga kofi babake. Kwa nini kumtukana Mtume? Yaani maswahaba hawakujali bwana. Abu Ubaida alimuua babake haswa. Kwa nini amchukia Mtume? Kwa nini alikuwa ni kafiri? Yaani yale mahaba wamejitolea kwa mali na kila kitu. Na sisi Mwenyezi Mungu aturuzuku mahaba ya Mtume, atuzidishie mahaba ya Mtume, atufishe katika mahaba ya Mtume, atujalie tuwe birika la Mtume, tunge peponi na Mtume. Man ahabbani kana mai fil janna. Mtume asema anipendaye mimi atakuwa pamoja na mimi peponi. Sasa mafhumu mukhalafa naye, na mchukia na Mtume atakuwa na yule ampendaye motoni. Basi ukimpenda Mtume utakuwa pamoja Mtume. Yaani si kwa maana usipende kingine, penda mke wako, watu, lakini ahabba la yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilayhi min walidi wa waladi wa nas. Yani Mtume mpende kushinda watoto wako, wazee wako na watu wote. Kwa sisi Mwenyezi Mungu atuzidishe mahaba Mtume, atujalie min alladhina sami'u qawla fattabi'una sana. Na tumefurahi, tumeshukuru kuona hudhuri ambayo kwamba ilikuwa kubwa ya kushinda mwaka jana, tena hudhuri na nishati. Haya pia ni katika ile alama mahaba ya Mtume, na yote kulingana na juhudi za ndugu yangu Al-Ustadh Anwar Hadith. Mwenyezi Mungu ambariki, amhifadhi nyinyi, Mwenyezi Mungu awabarikie. Na tumechelewesha tarawih, lakini tubazidishie zile thawabu. La zalu rajul fi salati madama salatu tahbisu, yeye andika thawabu za swala madamu ingoje ile swala. Kwa hivyo leo katika akaunti yenu ya Ramadhani leo mtapata thawabu nyingi zaidi za swala na kusikiza darasa. Wallahu rasulullah.